Sasa hapa Madam Mary kazi anayo. Nilikwambia hii ni kazi ndogo sana kwangu.
Kwisha habari yao hawa.
Mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego Zomboko.
Halo.
Halo Zomboko.
Naam.
Eti ile video ya yule mwalimu wa shuleni kwako hapo ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni umeiona?
Video ya?
Hii video ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni kinoma ni ya mwalimu hapo shuleni kwako hapo umeiona?
Hapana, hiyo sijaiona. Yaani ana trend anafanya nini?
Ngoja nikutumie hapo sasa hivi chapu tu.
Sawa, yaani pia ungeniambia kabisa nifahamu.
Chapu tu mzee, nakutumia hapo WhatsApp sasa hivi unaiona hapo.
Nini na nini tena anafanya vitu gani jamaa? Mbona sina taarifa yoyote? Halo. Hii video umesema umeiona wapi wewe?
Mtandaoni. Yaani hiyo video sasa hivi ndio ina trend balaa.
Eh!
Comment za watu ambazo zimebeba reaction yani na maneno makali juu ya huyo mwalimu ni nyingi mno balaa.
Eh bwana.
Yaani hiyo video sasa hivi ndio habari ya mjini Zomboko. Kila kona ni trending ya hiyo video ya huyo mwalimu yani.
Nakurudia, ngoja nihakikishe mwenyewe. Mungu wangu. Huyu madam amepatwa na nini huyo? Huyu mwalimu ana shida gani? Ngoja.
Teacher Zomboko ni nani huyu Zomboko ni nani?
Mwalimu, hichi ni nini hichi ambacho umekifanya hichi? Eh? Hebu tazama.
Umetoa wapi?
Hii video imesambaa mtandaoni kote, ukionekana unamfanyia unyanyasaji huyu mwanafunzi. Wewe ni mgeni hapa, mbona umeanza kufanya matukio makubwa haya? Eh? Hujui kama hii itakuletea shida wewe? Eh?
Zomboko, subiri. Zomboko, mbona hii ni maajabu? Hii video haijaanzia hapa. Hii video ina mwanzo wake kabisa ambavyo imeanzia tukio zima. Kwa nini amekata tu kipande hiki kifupi?
Mimi sitaki kujua wewe unasema kuhusu nini. Sawa? Wala usitaki kujitetea tetea kwangu hapa, unataka kupindisha pindisha ukweli labda unidanganye. Sijui unanielewa? Usitaki kunidanganya mimi. Hiyo video imeonyesha kila kitu. Yaani mtu kwamba hiyo video ikate ili iweje sasa? Eh? Na hata kama ukisema kuwa yule mwanafunzi alikosa heshima au labda alikosa kwenye somo lako, huwezi ukamwadhibu kama hivyo. Eh? Huwezi ukampiga buti kama lile madam. Wewe unapiga buti kama unataka kuua. Unapiga buti kama unataka kuvunja mlango. Buti kama Boyka, madam. Wewe unapiga buti kama Van Damme. Mimi mwenyewe ni wa kiume lakini siwezi kupiga buti kama lile. Ha, hilo buti kwa kweli limenishangaza hilo. Madam, wewe ni wa kike kweli wewe? Eh bwana. Ala, madam. Ah, wewe umefanya ukatili bwana wewe. Mimi sijawahi kuona mwanamke anapiga buti kama hilo. Hebu angalia hilo buti hilo. Mtume, hona buti hilo. Ha!
Zomboko, hii sio kawaida. Hii najua ni mchezo nimechezewa ili kuniharibia mimi. Na sio kuniharibia mimi tu. Wana mpango hadi
Upo chini ya ulinzi. Naitwa Afande Lambo. Natokea kituo cha kati Mabanda B Rujeo. Unashtakiwa kwa kosa kumfanyia mwanafunzi ukatili. Afande Sifa, hebu mchukue huyo.
Hapana afande, naomba basi nisikilize mimi hata mara moja afande. Hii video haiko sahihi.
Wameposti tu kipande cha katikati, hajaanzia tokea mwanzo. Hapa ndio tukio linaanza zima lote hajaposti. Tukio zima ungeona ndo ungejua kwamba hii video imekujaje hadi hapo kupostiwa. Afande, haki ya Mungu mimi nakwambia.
We dada, unaondoka kwa hiari yako au nitumie nguvu?
Mimi naenda, lakini mimi hapa hii tukio hili sio lenyewe afande, mimi nakwambia.
Aha.
Afande, sio kama msaidie, mimi nakwambia.
Kuna nini?
Ukitaka ufafanuzi zaidi, njoo kituoni.
Hii imekaa vipi Selemani?
Sisi wenyewe hatuelewi, tulihitaji kupata ufafanuzi kwako.
Mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtegoni, mtego, mtego.
Hongera kwa kazi nzuri Mudi. Nilitegemea ungefeli katika hili, lakini badala yake umekwenda kinyume na mawazo yangu. Yaani umenisurprise sana. Umefanya kazi bila kupindapinda. Uko vizuri aisee. Na hii ndio maana halisi ya kumpa kazi mwanaume. Yaani kazi moja tu imo. Aisee, uko vizuri. Ticha Selemani, unaonaje na ile issue ya Ticha Zomboko tukamkabidhi Mudi aifanye?
Kwa kuwa tayari tulishampaga Habiba hii kazi, inabidi tumwache aendelee mwenyewe. Lakini kama ikitokea kafeli au akashindwa, ndipo itabidi tumpe bwana Mudi.
Haya basi, nashukuru. Kama mkihitaji kwenye kazi nyingine mnaweza mkaniambia. Na labda tu niwatoe hofu, hakuna kazi yoyote inaweza kunishinda mimi. Kwa hiyo mnaponipa kazi, kuweni na uhakika wa mimi kuikamilisha kazi kwa 100%.
Sawa, unaweza ukaenda.
Madam, ulikuwa unaonaje jambo hili tungemshirikisha na Madamu Witi?
Wewe tena usije ukasubutu kumwambia Witi hiki kitu. Hili swala linatakiwa ni mimi na wewe tu, na sio Witi tu, hata mtu yeyote mwingine hapaswi kujua. Sio, unanielewa? Kwa sababu gani? Ile issue nyingine tulioifanya tukaishindwa, nikaingiwa na wasiwasi. Kwa hiyo hupaswi kumwambia huyo Witi. Sio, unanielewa? Sasa ukijaribu kumwambia Witi na ukijaribu kwenda kinyume na mimi, hata wewe nitakuondoa katika hili jambo. Sio, unanielewa vizuri? Hii kazi hata mimi naweza nikaifanya mwenyewe. Kwa hiyo kwa makini.
Sikiliza, mimi nimenyooka. Yaani mimi niko tayari kwa jambo lolote lile. Maana hii ishu ya wanafunzi kuninyanyasa na kunilamisha viatu siku zile pale ni jambo la kudhalilisha. Nina mpango kulipa kisasi juu yao. Na ili swala la Ticha Zomboko kutufokea kama watoto wadogo, kiukweli jambo hili mimi limeniuma. Mimi mtu mzima na elimu yangu nimesoma. Nina hasira, nataka nilipe kisasi.
Oh. Kama ndio hivyo basi sawa. Tuko pamoja.
Unajua afande, ni kweli yule binti amefanya kosa na mimi sitaki kutetea hilo, lakini jela sio pazuri afande. Mimi nilichokuwa nakihitaji, wewe uweze kufanya namna yoyote ile yule binti aweze kuwa huru, kwa sababu ukiachana na makosa aliyofanya, lakini yule pia ana familia. Tukisema sasa hivi aende jela ni atapoteza kila kitu. Ni kweli video zimesambaa, watu wameona, lakini kitu cha kwenda jela yani ni mara 10. Wangesema kwamba inabidi tolewe faini, tungechanga walimu kwenye shule nzima ili tumtoe, lakini kitendo cha kwenda jela ese, hii changamoto hii. Kwa hiyo nilichokuwa nahitaji kutoka kwako, wewe fanya namna yoyote ile ambayo itamfanya yule binti awe huru. Mimi nitaona namna gani ya kukulipa.
Sawa. Mimi ndio namna gani ya kusaidia, kwa sababu Ukiachana na kujuana mimi nawe baada ya tukio hili kutokea, mimi ni rafiki mkubwa wa headmaster wa shule hii. Kwa heshima yake na rafiki yetu wa muda mrefu, naweza nikafanya namna. Na kwa nafasi nilionayo, nadhani hakuna jambo litashindikana. Ngoja mimi nifuate swala kiundani zaidi. Nione kama naweza nikaenda nalo kihaki au kalipa faini kama mnavyosema. Lakini pia ikishindikana hapo, mimi nitapambana kwa njia zangu ambazo naziweza mimi. Mradi tu asiende jela kama ulivyosema.
Sasa nitashukuru sana afande. Maana pamoja na yote ambayo yametokea, ndio kafanya kosa nini, lakini jela. Jela baba sio pazuri. Jela hapa mfai mtu jamaa. Jela, jela nuksi jamani. Jela panaharibu maisha kabisa. Jela unaharibu ndoto zako afande. Wewe mwenyewe nafikiri unalijua hilo.
Yeah, jela sio pazuri of course. Sasa bwana, mimi naomba nikuache. Akija mwalimu mkuu utamsalimia.
Hilo limefika hilo. Asante Mungu. Swali limeisha hili. Maana
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani
Vipi, umeshawasiliana na Habiba? Maana tangu tumempa kazi hakuna kinachoendelea mpaka saizi. Ameshapewa mpaka advance lakini kimya.
Ndio nimeongea naye. Inaonekana zile bakola zimemuasili. Kwa yale majeraha hajapona vizuri. Amesema akishapona ataendelea na kazi.
Ina maana sisi tumsubiri mpaka apone. Na kazi zetu vipi? Sisi zitazidi kushuka chini. Mimi nilikuwa na wazo moja. Unaonaje hii kazi tumpe Mudi? Maana Mudi mimi ninamkubali. Angalia alichokifanya. Alitumia plani kidogo tu kamwangusha yule mwalimu. Naamini tukimpa hii kazi ya Ticha Zomboko, akitumia plani zile zile alizotumia huku, Ticha Zomboko kwisha habari yake hapo. Huyu nani? Huyu Habiba alichokifanya hamna kitu chochote. Yaani katumia nguvu nyingi lakini matokeo hamna kabisa. Mimi namwamini Mudi, Mudi mwamba, Mudi mashine ya kazi yule. Yaani akipewa hii kazi dakika 0 tu mambo yashakaa sawa. Au unasemaje hapo?
Umewaza vizuri. Inatakiwa tuongee na Mudi. Anaweza akafanya kitu.
Na huyu Habiba sasa huyu inabidi arudishe pesa yetu ya advance tuliyompa.
Selemani, hebu acha kujizugisha basi jamani, eh? Habiba pamoja na majeraha yake yote yale, lakini anajitahidi. Na kingine, usisahau ile siku ya keki. Ticha Zomboko ilibaki kidogo tu ingie kwenye mkenge. Kwa tumvumilie, tumpe muda, eh? Alafu wewe ulikuwa unamtaka Habiba hii. Leo hii eti unamkana. Au ndio ulikuwa unataka kumchezea mtoto wa watu?
Hayo ni maisha ya mapenzi, hayo ni tofauti kabisa na maisha ya kazi. Mimi ninachokitaka ni Ticha Zomboko tu kuangushwa huyu. Na kwa habari ya Habiba mimi kumpenda, nilikuwa namvizia tu. Hata Madamu Witi na yeye hivyo hivyo. Lakini mimi moyo wangu kiukweli ulikuwa kwako wewe.
Wewe koma wewe.
Naona hilo litakuwa wazo. Leo sisemi. Basi tu twende. Twende.
Mtego, mtego Zomboko kawekwa mtego.
Habiba, hii kazi ya kumshusha Zomboko, hebu ifanye kwa haraka basi. Maana kadri tunavyozidi kuchelewa, Zomboko ndivyo anavyozidi kupata sifa hapa shuleni. Na hicho kitu sisi hatukihitaji. Eh? Kwa hiyo hii kazi ya kumshusha cheo fanya kwa haraka zaidi. Habiba, unajua tunakuamini.
Lete. Habiba, hebu sikiliza. Kama hii kazi imekushinda, sema haraka tumtafute mtu mwingine. Maana haiwezekani kazi ya kufanya muda mfupi wewe unaifanya muda mrefu. Kitu ambacho ulikuwa ukijui wewe, anavyozidi kudumu kwenye kicheo, yani akikaa hata zaidi ya miezi mitatu, watu wanaanza kumwamini. Na sio watu tu, na jamhuri ya shule na yenyewe wanamwamini. Mwisho wa siku wataanza kupanga mipango ya kumpandisha cheo awe mwalimu mkuu. Hicho kitu sisi hatukitaki. Tunataka ashushwe mara moja katika kicheo. Hatutaki sifa hizi ambazo watu wanampa. Mwisho wa siku hata shule hizo za mbali na zenyewe wanaanza kumsifia. Kwa hiyo kama hii kazi imekushinda, sema haraka tumpe mtu mwingine.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Huyu Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani? Huyu Zomboko ni nani? Teacher Zomboko ni nani?